Vichwa vya habari katika miji yetu mikuu. Jina langu ni Lofty Matambo. Karibu na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambayo ilisumbua taifa hili la Kenya mwaka jana kuhusiana na kisa cha Baby Samantha Pendo, ambapo kikao cha kuchunguza mauaji ya mtoto Samantha Pendo kimeanza katika mahakama kuu ya Kisumu. Inadaiwa kuwa Pendo aligongwa kwa rungu na maafisa wa polisi akiwa ndani ya nyumba yao huko Nyalenda. Kikao hicho kinatukia baada ya maafisa aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuagiza kwamba uchunguzi ufanywe. Maafisa wa polisi walilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa wafuasi wa NASA waliokuwa wakipinga kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa urais wa Agosti 8 mwaka jana. Na tutakuwa tunaelekea huko moja kwa moja ili tuweze kupata yanayojiri, lakini kama unavyoona katika runinga yako, hayo ndo maelezo mafupi ya kisa cha Baby Pendo ambaye anadaiwa kupigwa kwa rungu na polisi Agosti 11 mwaka 2017, akafariki tarehe 15 Agosti Kisumu baada ya kuvuja damu kwa ndani akiwa na umri wa miezi 6 tu. Na wazazi wake Lensa Acheng na Joseph Abanja walikuwa wakiishi Nyalenda. Alikuwa mtoto wao wa kwanza baada ya matatizo ya kupoteza ujauzito tangu mwaka 2012, na alipigwa kwenye ghasia za baada ya kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa urais na IEBC. Upasuaji ulionyesha kuwa fuvu la kichwa chake lilipasuliwa kwa kipigo, na kamanda wa polisi Kisumu Leonard Katana akasema kuwa